Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Wema Isaac Sepetu pamoja na Whozu. Tunafahamu bwana, juzi kati hapa niweza kukuletea story kuwa Whozu, Juma Lokole by the way aliweza kuposti picha ya Wema pamoja na Whozu alafu na kusema kuwa anawaombea kwa Mwenyezi Mungu waweze kupata mtoto. Juma Lokole akaja akasema tu mara papu unasikia Wema ana mimba ya Whozu. Alelelele, akasema inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie iwe heri. Na Whozu akaja akakomenti kwa kusema inshallah tuombeane Mwenyezi Mungu. Kwa manake Whozu yupo tayari kabisa kumzalisha Wema Sepetu. Lakini pia tukaona Wolper amekuja na kusema kwamba kuweka emoji za kumwomba Mwenyezi Mungu pia asaidie ili kapo iweze kupata mtoto. Aunty Ezekiel pia akaja akasema amen. Tunaombea hii kapo iweze kupata mtoto. Kwa hiyo unaweza kuona wale marafiki wa Wema Sepetu ambao wanampenda kwa dhati, wanatamani pia huyu mdada apate mtoto hata mmoja tu. Japo wengi wanamwombea mapacha, wengine mapacha wanne, watano, sita, saba, wengine hivyo, yani kila mmoja anamwombea Wema Sepetu apate watoto wengi ili aweze kufurahisha moyo wake, moyo wake uwe na furaha, moyo wake uwe na amani. Watu wengi sana wakaanza kusema endapo Whozu atampatia mimba Wema Sepetu, basi Whozu atakuwa ndo mwanume wa taifa, kwa sababu ameweza kumpatia mimba mwanamke ambaye kiukweli wanaume wengi wamejaribu lakini wameshindwa. Diamond Platnumz, Wema Sepetu anasema kwamba walizunguka mahospitalini na kwa waganga, makanisani na misikitini lakini ilishindikana. Manake Wema Sepetu anakiri kuwa mmoja kati ya wanaume ambao walihitaji sana mtoto kutoka kwake ni Diamond Platnumz, na huenda hadi sasa hivi hakuna mwanaume ambaye Wema Sepetu anamfananisha na Diamond kwa kuhitaji mtoto kutoka kwake. Kwa hiyo Wema anakuambia Diamond alihangaika sana, walihangaika wote sana kutafuta mtoto. Tunajua akina Idris Sultani, akina Martin Kadinda, akina PSK wote walijaribu kupita mikononi mwa Wema Sepetu lakini hawakubahatika kumpatia ujauzito. Tofauti tu ni Kanumba ambaye alimpatia ujauzito wake wa kwanza kabisa na kuweza kuutoa, lakini pia wa pili akaweza kuutoa. Kwa hiyo Wema Sepetu pia anadai inawezekana hicho ndo kikawa chanzo cha yeye kutopata mtoto mpaka sasa hivi, huenda kwa sababu ya zile mimba alizozitoa. Sasa hapa watu wakaja akasema huyu Wema Sepetu anashindwa kupata mimba kwa sababu ya wanaume wa Dar es Salaam. Kwa hiyo wale wanaume wa mikoani wanakuwa wanadai kuwa nyie wanaume wa Dar es Salaam bwana ameshindwa kumpa mimba Wema Sepetu bwana, kwa nini? Sasa kuna huyu hapa anajiita Stami List akaja akasema kwamba hivi huyu Wema Sepetu kabisa, ina maana huko Dar es Salaam umeshindwa kumpa mimba kabisa. Anasema mpeni bwana mwenzenu mtoto, kaa wanaume wa damu koje jamani. So huyu hapa analaumu wanaume wa Dar es Salaam kuwa ina maana ameshindwa kabisa kumpa Wema Sepetu mtoto. Kwa manake watu wa mikoani wanaamini kuwa bwana Wema Sepetu akienda mikoani anaweza akapata mtoto. Huyu akaja akasema kwamba mbona Wema Sepetu amezurura mikoani huko akitangaza chanjo za corona, kwani nyie hamkumuona? Mbona Wema Sepetu amezunguka huko mikoani pote kutangaza chanjo za corona, maana nyie hamkumuona jamani? Huyu hapa akaja akasema kwamba Wema akizaa huyo mtoto sijui atakuwa nani, yani anasubiriwa na insta nzima. Yeah, of course. Yani kila mmoja anatamani sana kumuona mtoto wa Wema Sepetu, na siku tu endapo Wema Sepetu akibeba tu ujauzito, yani achana na ile kupata mtoto, akibeba tu ule ujauzito ise. Na mimi tunaomba labda akishapata ule ujauzito aache kabisa kuuposti mitandaoni, yani akae kimya mpaka atakapojifungua ndo aje aanze sasa kusema, kwa sababu wanaweza wakapita naye watu wenye husida, wakaja wakamsemea maneno mabaya, mwisho wa siku hata mimba ikaharibika. Kwa maana yake inabidi atulie kabisa mpaka pale atakapojifungua, basi kila kitu ndo kitaenda shwari. Lakini kama akiposti maneno atakuwa ni mengi sana. Lakini ndo hivyo, kila mmoja kiukweli anatamani sana Wema Sepetu apate mtoto. Ni mmoja kati ya wanawake ambao Ukiongelea wanawake ambao hawana watoto hapa nchini Tanzania, Wema Sepetu ni moja kati ya watu ambao kila siku waga wanazungumziwa. Watu wengi pia wanamwonea huruma, lakini pia kuna wale maadui wanakuwa wanatumia hiyo kama fimbo ya kumuumiza Wema Sepetu. Kwa wanaona ni mwanamke ambaye anapenda watoto na nini, kwa maana yake akiongea tu kidogo, mtu mwenyewe huna hata mtoto wewe utatuambia nini mgumba, unajua zile. Kwa maana yake watu wanachukulia kama fimbo pia ya kumuumiza Wema Sepetu. Lakini Wema nadhani Mungu tu atamsaidia. Huyu akaja akasema kwamba Mungu ndo waga anabariki, ndio maana sio wote wenye watoto. Ndio maana sio wote wenye watoto. Maneno mengine tunyamazeni jamani. Wanaona bwana. So huyu hapa naamini Mungu ndo waga anabariki kila kitu. Sio wote wana watoto. Na kweli kabisa, au sio? Huyu hapa mwingine akaja akasema always mimi namuombeaga sana dada yangu Wema Sepetu kwenye maombi yangu na yeye apate mtoto yani. Nafahamu atakuwa na furaha sana isokuwa na kifani. Mungu tu atalisikia hilo tena kwa wakati inshallah. Kwa sababu kwamba sijui ataitoa wapi aisee. Huyu mwingine akaja akasema niteni mbwa ikitokea amepata mtoto. Jamani. Huyu akaja akasema kwamba sema Wema Sepetu akipata mtoto Whozu atatusumbua sana yani. Humu Insta atajiona yeye ndo mwanaume rijari kuliko wote waliowahi kupita hapo. And by the way itakuwa ni hivyo, au sio? Huyu hapa akaja pia akasema kwamba hivi huyu Wema inaonekana okay. Hasa kwamba wanaume wa DAR es Salaam, kabisa mnashindia machips yai, mtaweza kweli kumpa mimba mtu? Anasema Wema Sepetu aende tu mikoani kipenzi. Tatizo sio wewe, tatizo ni hao wanaume wa DAR es Salaam. Anasema Mungu atakupa inshallah. So hapa pia watu wanaamini kuwa wanaume wa DAR es Salaam ndo huenda wakawa na tatizo la kutompa mimba Wema Sepetu. Weka comment yako hapo chini, sita pita na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.